Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Zanzibar ni timu mbili ziko vizuri, zina wachezaji wazuri, zina vikosi vizuri, zina walimu wazuri. Tunategemea mpira mzuri, tunategemea mpira mzuri. Ni fainali kweli, fainali inakuja na presha yayo. Juu kuna kikombe pale mbele yetu, na kitu kingine tena kinaongeza msisimko ni juu ni mechi ya watani wa jadi, wanakutania kwenye tournament, lakini tunategemea kama utakuwa mchezo mzuri. Timu zote zimeonyesha viwango vizuri kwenye tournament, zimeonyesha viwango vizuri kwenye ligi. Hata kuna wachezaji kadhaa wanakosekana juu reasons fulani. Kuna wenye wako national team, kuna wenye wako majeruhi, kuna wenye wako wamepewa ruhusa, lakini kesho tunaamini kama itakuwa mchezo mzuri kwenye pande zote mbili. Na hii mashindano imetupatia wakati mzuri wa kutumia wachezaji vijana juu na yao wapate experience, waface ile pressure ya mashabiki, waface ile pressure ya mchezo, afu na yao wakuwe katika maamuzi yao ya mpira. Na naamini kama so far wameonyesha kiwango chenye kinaridhika. Carlinhos amekuwa na majeraha na ni majeraha amewahi kupata wakati anacheza ligi ya Angola, lakini kwa mujibu wa dokta anabakiza siku karibu 5 na 7 kwa kusema process recovery yake imalizike. Juu hivi iko kwenye ameshamaliza process ya gym, hivi iko kwa process ya running wakati iko yeye mwenyewe. Sasa kabla ya siku 5 sasa anaweza kajiunga na wenzake akaanza kufanya mazoezi mepesi na wenzake.
Kwa upande wa Simba, kocha Suleiman Matola, mbali na kusema itakuwa mechi ngumu, ameeleza matumaini yake kwa vijana ambao wapo na akisema si Chama wala mchezaji mwingine ambaye ataongezwa mbali na wale waliopo katika michuano hii ambao tayari wamekwisha onekana. Hii ikiwa ni baada ya kuwepo kwa fununu kwamba wekundu hao wa Msimbazi Simba wamemsafirisha Clatous Chota Chama kwa ajili ya kuikabili Yanga hapo kesho.
Tunamshukuru Mungu, maandalizi yako vizuri kweli, tunaelekea kwenye fainali. Naweza kusema kwamba hakuna fainali rahisi katika mpira. Ukiangalia mashindano haya tulikuwa timu zaidi ya 9, katika timu 9 tumebakiza timu 2. Kwa hiyo fainali ni fainali, lakini tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya fainali, ila na imani itakuwa ni fainali nzuri na ushindani, ukichukulia kwamba ni kweli wanakutana na mahasimu ambao ni dabi ya Kariakoo imehamia Zanzibar. Na imani itakuwa ni burudani nzuri, watu wa Zanzibar wajiandae kupata burudani katika fainali ya kesho. Naweza kusema kwamba wachezaji ambao tumewaona walikuwa wakicheza toka mechi ya kwanza mpaka ya nusu fainali ndio wachezaji ambao tutakaotumia katika fainali ya mechi ya kesho. Hatuna mchezaji yote ambaye tumemuongeza, na tunatakiwa tuelewe kwamba mashindano haya yana sheria zake. Unapaswa kuorodhesha wachezaji ambao utakaotumia kabla ya mashindano kuanza, na utakapoorodheshwa huna tena uwezo wa kuweza kuongeza mtu mwingine baada ya hapo. Kwa hiyo wachezaji.
Haya ni mwenzetu Yusuf Abubakar Mkule akifanya mazungumzo na makocha wa timu zote mbili kuelekea katika dabi ya hapo kesho, ni Yanga dhidi ya Simba, War in Zanzibar. Na sasa tuelekea kule Dodoma katika klabu ya Fountain Gate FC ya huko Dodoma ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza 2021, ambayo imefanya maboresho kwenye dirisha la usajili kwa kuondoa wachezaji 11 na kuongeza wapya wachezaji 8. Tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa msemaji wa timu hiyo Juma Ayo.
Kwamba tuko vizuri kama uongozi, wachezaji wetu tunawatreat vizuri, na kama kuna taarifa yoyote basi tutakuwa tuko tayari kuweza kuifafanua kwa kupitia kwenye vyombo vya habari au kwenye application ya Young Africans.
Haya ni Frederick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam akizungumzia hilo suala la Carlinhos. Na sasa tuelekee katika upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, nao kuelekea katika hatua ya fainali hiyo kesho, wanajipanga vipi? Kocha wao Suleiman Matola amezungumzia kikosi chake, lakini pia vile vile suala la kiungo Clatous Chota Chama wakati akizungumza na waandishi wa habari huko Zanzibar.
Kweli tunaelekea kwenye fainali, naweza kusema kwamba hakuna fainali rahisi katika mpira. Ukiangalia mashindano haya tulikuwa timu zaidi ya 9. Katika timu 9 tumebakiza timu 2. Kwa hiyo fainali ni fainali, lakini tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya fainali, ila na imani itakuwa ni fainali nzuri na ushindani, ukichukulia kwamba ni kweli wanakutana na mahasimu ambao ni dabi ya Kariakoo imehamia Zanzibar, na imani itakuwa ni burudani nzuri. Watu wa Zanzibar wajiandae kupata burudani katika fainali ya kesho.
Mwalimu, kuna tetesi kwamba Chama ameshafika Zanzibar kwa ajili ya mchezo huo. Hili ni kweli ama?
Hapana, naweza kusema kwamba wachezaji ambao tumewaona waliokuwa wakicheza toka mechi ya kwanza mpaka ya nusu fainali ndio wachezaji ambao tutakaotumia katika fainali ya mechi ya kesho. Hatuna mchezaji yote ambaye tunamuongeza, na tunatakiwa tuelewe kwamba mashindano haya yana sheria zake. Unapaswa kuorodhesha wachezaji ambao utakaotumia kabla ya mashindano kuanza, na utakapoorodheshwa huna tena uwezo wa kuweza kuongeza mtu mwingine baada ya hapo. Kwa hiyo wachezaji watakaotumia ni wale tulianza toka mwanzo na ndio watakaotumia katika mechi ya kesho. Kuangalia ubora wa timu, uweze kuangalia ubora wa timu. Mechi ya dabi siku zote unaweza kuwa bora na ukaipoteza, na unaweza kuwa huko vizuri na ukatoka na matokeo. Mechi ya dabi ni mechi ambayo ina vitu vingi sana, lakini nafikiri hata ukiangalia Yanga na wao wako bora, sio kwamba ni timu ambayo ukasema hapana, yani ni timu ambayo iko vizuri, timu ambayo ukiangalia msimu huu ni tofauti na misimu karibuni miwili mitatu ambayo iliyopita. Imeweza kusajili, imeweza kutengeneza benchi la ufundi ambalo liko imara, liko vizuri kabisa. Kwa mimi naweza kusema kwamba ni fainali ambayo itakayokuwa nzuri. Narudia kusema kwamba wananchi wa Zanzibar wamepata bahati kwa siku ya kesho, wanaweza wakaona fainali ya aina yake. Na nafikiri ni kumbukumbu, unajua inapokwisha mechi nyingine inakuwa imeshakwisha. Mechi inapokuja inakuwa ni mechi nyingine mpya kabisa, inakuwa na utaratibu wake, inakuwa na kila kitu tofauti kabisa. Kwa hiyo huwezi kuongelea mechi iliyopita katika mechi ambayo inayokuja. Kuna baadhi ya wachezaji nafikiri kidogo hawakuwa vizuri, kuna matibabu ya daktari, tunategemea kuangalia jioni ya leo wakoje. Kwa hiyo baada ya mazoezi ya jioni nitajua sasa ni nani wa kwenda katika mechi ya kesho na ni nani hatakuwepo.
Ni kocha Suleiman Matola huyo, kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumzia kwa upande wake kikosi chake kuelekea katika mchezo huo wa fainali michuano ya Kombe la Mapinduzi. Mchezo huo ni kukumbushe basi msikilizaji, utakuwa mubashara kupitia Radio 1. Cha msingi tu ni kuendelea kuisikiliza Radio 1. Matangazo yake yanapewa nguvu na Rungu Maxi Gudi Gudi ndo washirika wetu katika matangazo haya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Basi asante kwako wewe kwa kuendelea kuwa nasi na kuichagua Radio 1. Asante pia kwa ujumbe wako leo. Nataka nisome tambo zako kwa upana zaidi. Nataka nipitie message nyingi nyingi kidogo kwa sababu kuelekea dabi ya Kariakoo watani wanatupiana maneno mengi huku kuelekea fainali ya michuano ya Kombe la Mapinduzi. Huyu anasema sisi Yanga lazima tumchakaze mnyama. Anasema tulikuwa tunamtamani, kaandika tu hivyo, hajasema lakini anaitwa nani. Mimi huwa natamani sana uandike ujumbe wako msikilizaji, huku ukisema unaitwa nani na unatoka wapi, wenzako pia wakujue hapa hapa. Haya, kila la kheri mnyama Simba katika mchezo wenu wa fainali huko Zanzibar, lakini msiingie na anasema msiingie na mapaka uwanjani.